Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza na kuomba usiache kusubscribe. Leo ndiyo leo, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 10 2023, ambako kwa mara ya kwanza Tanzania tuandika historia, mashindano makubwa ya Africa Football League yanaanza kama unavyoona. Muda huu ni saa 9, naona mabasi yanaanza kuingia, hiyo ndio mabasi yalobeba mashabiki. Mambo ni mengi, tambo kama kawaida, mashabiki wa Simba wawatambia mashabiki wa Yanga. Kama unavyoona escort hizo hapo, mashabiki wanaingia, lakini mambo ni mazuri kama unavyoona. Kipepeo Digital TV tumeweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba, wameweza kutoa maoni yao. Hawa hapa wengine, kama unavyojua utani wa jadi, mpira ni burudani. Huyo ni mtu anadai kwamba yuko na mke wake. Wameweza kuzungumza mashabiki wa Simba kwamba wao Simba hawana ngwea, wao Simba wamejipanga, wao Simba mwaka huu watafanya kweli. Hawa hapa tuwasikilize.
Mwambieni huyu aelewe, sisi tuko vizuri, sisi tumejipanga bro. Sisi mashindano ya kimataifa hatuna ngwea haya, nyinyi mnajua.
Hamna ngwea ukimaanisha nini?
Tumemaanisha kwamba sisi katika mechi hizi hapa, nyinyi mnaelewa historia yetu. Tukikosea tunakosea kwa bahati mbaya kidogo. Hawa na miaka 25. Sisi miaka yote mnajua hapa miaka 6 sisi tunavuka group stage. Na tukiingia katika raundi hapa sisi hatuna masiara. Sisi tumejipanga blaza, nakwambia asiache maneno yake ya ligi ligi. Ligi ligi za Tigo Pesa.
Unamwambia nini ushabiki wa Yanga?
Namwambia yeye akae atulie, angoje sisi tunavyoona ushindi. Ngoja muulize mzee. Samani babangu. Yanga nakutana na Ahly. Kimataifa wewe unaniombeaje? Nakuombea ufungwe tu.
Mungu naomba na mimi huyu afungwe.
Una maana.
Wote tufungwe.
Una maana.
Unajua rais wa FIFA mpaka unamtoa kwenye nchi yake, kwenye majukumu yake, anakuja leo Ijumaa, labda atakuwa wewe ofisini, kuna majukumu atakuwa kuyafanya, atakuwa kufanya kufanya, lakini leo hii anakuja kuishuhudia Simba kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba ikicheza na Al Ahly kwenye mashindano ambayo hayajawahi kufanyika dunia toka imeumbwa. Sisi ndio tumekuwa wa kwanza kufanya mashindano haya. Kwa hiyo mimi kama Simba lazima nijivune kwa mashindano kama haya. Mimi na imani kabisa hata majirani zetu tunajua wanakuwa wanaumia sana. Wanaumia kwa sababu kwa nini mashindano haya Simba ameyashiriki? Ndio ukubwa tuliokuwa nao kwa sasa hivi, tunapaswa kushiriki mashindano haya. Tunapaswa kushiriki mashindano haya. Super Cup ni so mashindano kunani, kwa sababu hata fedha inayopatikana hapo ni fedha nyingi sana. Hata kombe la dunia watu fedha kama hii. Ndio maana rais leo hii, rais wa FIFA yuko hapa, anakutaka kuangalia haya mashindano ni ya aina gani, anatoa pesa nyingi kuliko hata sisi kombe la dunia tunavyoandaa. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba na kwa taifa letu kwa ujumla.
Labda unatoa salamu zipi kwa Yanga ambao wanawabeza kwamba labda mmependelewa, labda hamna kiwango hicho cha kushiriki mashindano? Wewe unaambia nini Yanga?
Mimi Yanga si wadharau, ila ambacho naweza kuambia waendelee kujitafuta. Waendelee kujitafuta, watajipata, kwa sababu sisi tulianza kujitafuta muda mrefu sana. Tumejitafuta, tumejipata, na ndio maana tunaitwa wakubwa. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi ukitangaza timu 10 bora Afrika, barani Afrika, Simba tu, lakini Yanga hayupo. Sawa, mwaka jana mashindano yaliyopita akafika mpaka finali, lakini ukiangalia hata point alizokuwa nazo ni ndogo, haziwezi kumfanya yeye akaonekana mkubwa. Ila kwa mdomoni mashabiki wanasema oh, Yanga kubwa kuliko Simba, Simba kubwa. Na ndio maana tumefikia hatua kwenye mashindano katika timu 8 ambazo zinashiriki mashindano haya Simba imo. Maana yake inaonyesha ukubwa wake ulipofikia.
Unatoka wapi?
Kibaha kwa Matias.
Wote mnatoka Kibaha. Niambie kwanza, unajisikiaje kuwa moja kati ya mashabiki ambao wanahudhuria katika mchezo huu wa African Football League?
Najisikia furaha sana.
Unategemea kuona nini ile katika mchezo huu wa leo?
Ushindi tu, ushindi tu.
Ushindi. Michezo miwili ambayo Simba alicheza na Al Ahly ulikuwepo katika dimba la Mkapa?
Yote nilikuwepo.
Yote ulikuwepo. Kipindi kile na kipindi hichi kuna tofauti gani ambayo unaiona?
Tofauti ipo kiasi.
Tofauti gani?
Kipindi kile tulikuwa tuko vizuri sana tofauti na sasa hivi, lakini tunaamini kwamba tutashinda.
Ndio. Pengine niambie mchezaji gani ambaye anakusuuza nafsi unapomwona uwanjani?
Mwamba wa Lusaka.
Unacheka? Triple C.
Mwamba wa Lusaka yuko vizuri.
Kwa nini Triple C? Yuko vizuri. Leo mnawaombea wachezaji wenu kitu gani kuhakikisha wanaleta furaha?
Tunawaombea wote wawe katika hali nzuri na morali ya nguvu, tupate ushindi.
Au sio? Kama kuna ngapi hivi?
3-0.
3-0. Bana, kila mtu anaombea 3-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Anaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wanajitokeza. Bana, mambo vipi?
Poa ndugu.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Pangisa Moto.
Unatokea sehemu gani?
Natokea hapa hapa Temeke.
Hapa hapa nyuma tu. Niambie kwanza, unajisikiaje kuvaa uzi wako mkali wa Simba, lakini pia Kuja katika mchezo huu mkubwa?
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa uzima. Pia tunaomba haya mashindano ni makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunafurahi kama hivi tunakuja, tunatamani tutapata ushindi mzuri.
Matarajio yenu kama wana Simba ni yapi?
Ni ushindi tu. Hatuna kingine zaidi ya ushindi tu.
Simba hajapoteza mchezo wote hadi hivi sasa, inaendelea kuwa rekodi nzuri kwa Robertinho. Mnaona mkienda kumparasa Al Ahly siku ya leo?
Ni muhimu, lazima apigwe. Hiyo haina mjadala, lazima apigwe.
Huu ni mchezo wa mtoano. Unaona pengine kwa upande wako mnaweza mkamtoa Al Ahly.
Kama tukicheza kata vizuri hapa, tukiweza kushinda kuanzia goli 2 na kuendelea, kule itakuwa rahisi. Maana mara kwanza tulikuwa tuna shida na beki. Sasa hizi beki tuna uhakika tunaye mzuri.
Ndio.
Na maana tukiweza kufunga kuanzia goli 2 au 3, na mimi tutaweza kupita.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana.
Hawa ni wana Simba ambao wanaendelea kuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo vipi bro?
Safi nakwaje?
Uko poa kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Venance Kokuju bwana.
Unatoka sehemu gani?
Natokea Tunduma boda wajanja.
Yaani umetoka Tunduma hadi Dar es Salaam?
Boda wajanja Tunduma.
Safari ilikuwaje kaka?
Bwana, safari ilikuwa salama kabisa bwana.
Poleni kwanza na safari.
Asante kabisa bwana.
Mnajisikiaje kuja katika mji wa maji ya chumvi, mji wa Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly?
Bwana, nimejisikia faraja sana kwa sababu timu yangu kwanza moja naikubali.
Ndio.
Yaani moja kutoka Tunduma hadi hapo sifanye mchezo. Unajua na naikubali popote tunapokwenda Simba na mimi nipo.
Popote unapokwenda Simba na wewe upo.
Na mimi nipo.
Michezo miwili ya Simba na Al Ahly ulikuwepo hapa
Nilikuwepo yote.
na mkamua Al Ahly.
Nikamua hapa hapa.
Leo unategemea kuona nini kutoka kwa Simba Sports Club?
Mimi nategemea kuona magoli matatu tu.
Magoli matatu.
Yana magoli matatu yanatosha.
Wewe ni mtu wa sita unasema nategemea kuona magoli matatu.
Kwa sababu timu yangu iko vizuri, iko bora.
Wanasema yasemalo lisemalo lipo kama alipo, au sio?
Linakuja. Ndio.
Nani na nani katika magoli yao matatu atahusika?
Baleke kama kawaida, Mwamba Lusaka, Triple C Mwamba Lusaka chama. Kama kawaida lazima tie nyavu pale.
Na nani mwingine?
Baleke lazima tie nyavu pale.
Na nani mwingine?
Miquissone, Konde Boy.
Konde Boy. Nikushukuru sana mwanangu.
Kama asante sana.
Eh bana, kuna huyu ambaye amevalia uzi wa Simba wa African Football League. Sorry. Jezi imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Huu ndio uzi wa Simba Sports Club. Mambo vipi kaka?
Poa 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 kaka.
Hii outfit umenunua shilingi ngapi?
Hii nimenunua 45,000.
45 wapi?
Sunderland.
Sunderland. Haya sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki Ndulute.
Unatoka sehemu gani?
Natokea Buguruni.
Buguruni.
Yeah.
Buguruni hapa sio mbali, hata kwa mguu nakuja.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza kuvaa uzi wa Simba kuja katika mchezo ambao hii jezi inahusika katika mchezo huo?
Najisikia burudani, ni kitu cha kuweka historia. Simba na Al Ahly qualify FC mashindano haya mapya ni kitu cha kujivunia sana kushuhudia mashindano kama haya.
Pengine mchezo leo unauonaje? Nani anakwenda kuondoka na ushindi?
Mchezo ni mpira, mchezo wa mpira una matokeo matatu, ila sisi tunakuja hapa ni kushinda na tunaamini wachezaji wetu wanajua tupo nyumbani na mashabiki wao nini tunakitaka. Tunaamini Simba ataondoka na ushindi.
Simba ataondoka na ushindi kama goli ngapi hivi?
Ndio. Goli 2 kwa kuendelea.
Goli mbili kwa kuendelea. Mtu wa saba wewe, goli mbili kwa kuendelea.
Ndio.
Niambie, mfumo wa mwalimu Robertinho umekuwa ni mgumu kweli kuweza kuruhusu kutokufungwa, lakini pia licha ya kuruhusu bao mnaendelea kushinda katika michezo yenu.
Ndio.
Unaona Simba Sports Club ikiitoa Al Ahly katika michuano hii,
Inawezekana, lote inawezekana. Hii ni football na Simba wamejipanga kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Tunaweza kuwatoa Al Ahly.
mnaweza mkawatoa Al Ahly.
Ndio.
Inoki Inonga Baka amerejea kikosini.
Haina shaka, ni beki mzuri. Tumambwa yuko vizuri, anaweza mechi ya leo akaanza. Yeah.
Niambie mchezaji gani ambaye unatamani kumwona leo akifanya makubwa?
Mchezaji ambaye napenda ningeona akifanya makubwa ni Luis Miquissone.
Luis Jose Miquissone. Kwa nini Miquissone?
Yeah. Miquissone sababu toka ni mchezaji aliondoka hapa akiwa katika hali nzuri, akitoka amerudi baada ya kwenye fomu yake, na mechi kubwa kama ya leo ndio mechi inatakiwa afanye vizuri, imrudishe kwenye fomu yake.
Au sio?
Ndio.
Nikushukuru sana mzee Buguruni.
Asante sana.
Eh bana mtazamaji, hawa ndio mashabiki wa Simba Sports Club na hali ambavyo unaiona hii, wote hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaendelea kusogea katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa, uwanja ambao hadi hivi sasa ni majira saa 6, mashabiki wa Simba wanaendelea kufurika. Mambo vipi mzee?
Bana poa, mbaniaje?
Uko poa kabisa?
Niko poa, unyama mwingi.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh.
Utokako?
Kigoma wazima, wazee wa Kigoma, mashehe wa Kigoma, mapadi wa Kigoma wameniagiza nije niwakilishe na nimefika salama kutoka Kigoma paka Dar. Sio safari ya kitoto.
Leo umekuja kwa mguu kwa gari?
Ndo mimi Muhani Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba, Kigoma Dar kwa miguu mara 4 pabila kufeli, na safari nimekuja awamu ya 5 kwa miguu mjomba.
Umekuja kwa miguu kwa gari?
Safari ilianza lini?
Safari ilianza tarehe 22 mwezi wa 9, nimeingia tarehe 11 mwezi wa 10 ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Bana, umetoka mbali kweli kweli kuja kuisupport timu yako. Mchezo leo unautazamaje? Simba dhidi ya Ahly.
Mchezo wa kikubwa, wamekutana wakubwa, tunacheza mchezo wa kikubwa. Kwa hiyo watoto wakae nyumbani, waangalie wakubwa wanavyopigana ngumi za kikubwa.
Ndio.
Hapa atoki mtu.
Faraja yenu ni ipi?
Amekuja na mchele wake, amekuja na maji yake, amekuja sina juisi zake. Hapa Benjamin Mkapa Lupaso kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Hatoki mtu, anakufa sio chini ya goli 3.
Faraja yako leo ipoje kuhakikisha mnaondoka na ushindi, lakini pia mashabiki mnafurahi?
Mashabiki tuna furaha, mashabiki tumeitika, mashabiki tunajaa hapo Benjamin Mkapa. Nadhani kama unavyoona foleni zinavyoenda pale kuingia ndani, sio foleni za kitoto. Yaani kama vile labda Man City na Arsenal vile wamekutana. Yaani ni mechi ya kikubwa. Kwa hiyo amini kwamba maajabu anaenda kuyaonesha hapo Simba, au mpira ambao unaenda kuchezwa na Simba siku ya leo ni mpira tofauti na mpira ambao wanaujua Simba nao ucheza.
Linapokuja swala la kujaza uwanja, mmekuwa vinara katika jambo hilo, pengine mnajisikiaje na mnaendeleaje kuwahamasisha mashabiki wa timu zingine wanajaza uwanja kama mnavyofanya nyinyi?
Ndio maana tuko hapa, tunapenda kuwaonesha watu waje wajifunze jambo ambalo Simba analifanya, na lakini kuna wengine ambao hawapendi, wanakuwa nyuma nyuma na hata hawajui kwamba katika kundi lao labda wamekutana na mtu gani. Leo tunacheza hapa na Al Ahly, tutampiga. Baada ya mechi kuisha ndio watagundua kwamba kumbe huyu alikuwa anacheza na Simba, tuko naye kundi moja. Tungeenda kujifunza kitu, tungepata kitu ambacho tukaenda kukitumia katika mashindano yetu katika kundi letu. Lakini hatuwaoni, tunaona mmoja mmoja. Lakini naamini uongozi utaitika, sababu sisi ni watani, utani wetu sisi ni dakika 90. Baada ya dakika 90 tunakunywa kahawa, tunanyweshana maji, tunafanya kila kitu.
Ndio.
Naamini Ally Kamwe atakuwepo hapa, Privadinho atakuwepo, au ndio wewe? Maana amefanana fanana. Na nani tena atakuwepo, nani engineer atakuwepo, watakuja kujifunza jambo.
Nikushukuru sana mzee wa Kigoma.
Asante sana, nawapenda sana mashabiki, naomba waitike waje tujaze uwanja. Ambao wana tiketi wakae nyumbani watulie. Hapa hapatoshi. Rais wa FIFA, rais wa CAF, nasikia Messi yupo, Neymar alikuwa ameomba kuja lakini baada ya kuvunjika mguu ameshindwa kufika. Inshallah tunamwombea wana Simba atapona inshallah.
Asante sana kaka.
Amani.